E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha kabisa nakupa update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe, it is only one thing, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, mwanadada anayejua kutupia pamba vilivyo ndani ya muziki wa Bongo Flava, ambaye namzungumzia mwanadada lakini pia mwanamitindo Vee Money Vee Mapesa Vanessa Mdee, na amesema kuwa anaishi maisha yake na sio maisha wanayotaka watu aishi. Hivyo ndivyo inavyokuaga katika upande wa Bongo. Bongo watu hupenda sana kumwamulia mtu aweze kuishi namna ile ambapo yeye Vanessa Mdee mwenyewe hataki kuishi namna hiyo ambayo wao wanataka yeye aishi, bali amekuwa akiishi yeye anavyotaka yeye. Lakini bwana akichezesha taya na mikito nusunusu, mwanadada huyo ambaye kwa sasa makazi yake yapo nchini Marekani aliendelea kusema kwamba siku hizi maisha yamekuwa mafupi, hivyo ukiendekeza na kusikiliza maneno ya watu utakufa mapema. Ndio maana alipogundua hilo aliamua kuziba masikio na kuishi yale maisha anayoona kwake yanafaa. Hivyo ndivyo ambavyo Vanessa ameendelea kusema kwamba e bwana, katika dunia hii hapa haitakiwi kabisa kusikiliza nani anasema nani wala nani anataka nini, ili mradi wewe uweze kufanya. Aliweza kusema hivi, nani na nukuu, unajua siku hizi maisha ni mafupi sana, hivyo tunatakiwa kufurahia maisha na sio kukaa na vinyongo moyoni. Ndio maana huwa siruhusu watu waendeshe maisha yangu kabisa, isipokuwa mimi tu. Yani kwa ufupi, napenda kuishi maisha yangu, alisema Vee Money Vee Mapesa. Wa kolabo ataanza na msanii wa Afrika Mashariki. Yes, hivyo ndivyo alivyosema. Lakini huu mwaka utakuwa ni mwaka wa kufanya kolabo kama zote. Nitaanza na wasanii wa Afrika Mashariki, kwa hiyo mashabiki wakae tayari, alisema Bright, ambaye miaka michache iliyopita aliweza kufanya kolabo na msanii wa kike wa Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la Nandy. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Vanessa ameweza kusema, na unaweza kudrop comment yako pia kutokana na kile ambacho ameweza kukisema Vanessa Mdee Vee Mapesa. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha kabisa nakupa update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe, it is only one thing, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, mwanadada anayejua kutupia pamba vilivyo ndani ya muziki wa Bongo Flava, ambaye namzungumzia mwanadada lakini pia mwanamitindo Vee Money Vee Mapesa Vanessa Mdee, na amesema kuwa anaishi maisha yake na sio maisha wanayotaka watu aishi. Hivyo ndivyo inavyokuaga katika upande wa Bongo. Bongo watu hupenda sana kumwamulia mtu aweze kuishi namna ile ambapo yeye Vanessa Mdee mwenyewe hataki kuishi namna hiyo ambayo wao wanataka yeye aishi, bali amekuwa akiishi yeye anavyotaka yeye. Lakini bwana akichezesha taya na mikito nusunusu, mwanadada huyo ambaye kwa sasa makazi yake yapo nchini Marekani aliendelea kusema kwamba siku hizi maisha yamekuwa mafupi, hivyo ukiendekeza na kusikiliza maneno ya watu utakufa mapema. Ndio maana alipogundua hilo aliamua kuziba masikio na kuishi yale maisha anayoona kwake yanafaa. Hivyo ndivyo ambavyo Vanessa ameendelea kusema kwamba e bwana, katika dunia hii hapa haitakiwi kabisa kusikiliza nani anasema nani wala nani anataka nini, ili mradi wewe uweze kufanya. Aliweza kusema hivi, nani na nukuu, unajua siku hizi maisha ni mafupi sana, hivyo tunatakiwa kufurahia maisha na sio kukaa na vinyongo moyoni. Ndio maana huwa siruhusu watu waendeshe maisha yangu kabisa, isipokuwa mimi tu. Yani kwa ufupi, napenda kuishi maisha yangu, alisema Vee Money Vee Mapesa. Wa kolabo ataanza na msanii wa Afrika Mashariki. Yes, hivyo ndivyo alivyosema.
Lakini huu mwaka utakuwa ni mwaka wa kufanya kolabo kama zote. Nitaanza na wasanii wa Afrika Mashariki, kwa hiyo mashabiki wakae tayari, alisema Bright, ambaye miaka michache iliyopita aliweza kufanya kolabo na msanii wa kike wa Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la Nandy. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Vanessa ameweza kusema, na unaweza kudrop comment yako pia kutokana na kile ambacho ameweza kukisema Vanessa Mdee Vima Pesa. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha kabisa nakupa update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe, it is only one thing, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, mwanadada anayejua kutupia pamba vilivyo ndani ya muziki wa Bongo Flava, ambaye namzungumzia mwanadada lakini pia mwanamitindo Vimane Vima Pesa Vanessa Mdee, na amesema kuwa anaishi maisha yake na sio maisha wanayotaka watu aishi. Hivyo ndivyo inavyokuaga katika upande wa Bongo. Bongo watu hupenda sana kumwamulia mtu aweze kuishi namna ile ambapo yeye Vanessa Mdee mwenyewe hataki kuishi namna hiyo ambayo wao wanataka yeye aishi, bali amekuwa akiishi yeye anavyotaka yeye. Lakini bwana akichezesha taya na mikito nusunusu, mwanadada huyo ambaye kwa sasa makazi yake yapo nchini Marekani aliendelea kusema kwamba siku hizi maisha yamekuwa mafupi, hivyo ukiendekeza na kusikiliza maneno ya watu utakufa mapema. Ndio maana alipogundua hilo aliamua kuziba masikio na kuishi yale maisha anayoona kwake yanafaa. Hivyo ndivyo ambavyo Vanessa ameendelea kusema kwamba e bwana, katika dunia hii hapa haitakiwi kabisa kusikiliza nani anasema nani wala nani anataka nini, ili mradi wewe uweze kufanya. Aliweza kusema hivi, nani na nukuu, unajua siku hizi maisha ni mafupi sana, hivyo tunatakiwa kufurahia maisha na sio kukaa na vinyongo moyoni. Ndio maana huwa siruhusu watu waendeshe maisha yangu kabisa, isipokuwa mimi tu. Yani kwa ufupi, napenda kuishi maisha yangu, alisema Vimane Vima Pesa. Wa kolabo ataanza na msanii wa Afrika Mashariki. Yes, hivyo ndivyo alivyosema. Lakini huu mwaka utakuwa ni mwaka wa kufanya kolabo kama zote. Nitaanza na wasanii wa Afrika Mashariki, kwa hiyo mashabiki wakae tayari, alisema Bright, ambaye miaka michache iliyopita aliweza kufanya kolabo na msanii wa kike wa Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la Nandy. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Vanessa ameweza kusema, na unaweza kudrop comment yako pia kutokana na kile ambacho ameweza kukisema Vanessa Mdee Vima Pesa.